Nzuri.
Uko salama?
Eh, niko salama.
Songea kidogo kwa mic.
Eh, niko salama.
Mami waitwa nani?
Naitwa Benteta.
Ah, Benteta.
Ya, kutoka Nairobi.
Kutoka wapi? Ah, kutoka Nairobi.
Eh.
Na Mombasa unajishughulisha na nini?
Mombasa najihusisha na hii kazi tu ya kubangaisha. Eh.
Kubangaiza kama gani?
Kuombaomba.
Ah, manake nimekuona hapa ndo nikasema wacha nikupitie.
Asante.
Na uko na watoto?
Eh, niko na watoto
Watoto wangapi?
watano.
Watano.
Eh.
Na wote wako wapi?
Wengine nimewaacha nyumbani.
Wako nyumbani. Na nyumbani wapi?
Kwetu ni Ukambani.
Ah, so wao watoto wako Ukambani. Ah, okay. So hapo umekuja na watoto wangapi?
Hapa nimekuja na mtoto mmoja.
Mmoja ambaye ni huyu hapa. Ah, mtoto wetu nani?
Maria.
Maria. Ah, so mtoto asomi
Hapana, asomi.
na wao wengine wanasoma wenye wako Ukambani.
Ni mmoja anasoma, hao wengine wako nyumbani tu.
Ah. Sasa mami na mzee?
Ah, ah, sina mzee.
Ah, hauna mzee.
Eh.
Ah, sasa mami unataka serikali kufanyie nini?
Naweza taka serikali itusaidie. Itusaidie kama hawa watu wenye wanalala kwa street. Kama venye president wetu alisema Ruto, hii pesa ya Hustler Fund. Unajua ukipewa hiyo pesa hata kama ni 700 ikusaidii.
Kweli ni kidogo.
Eh, ni kidogo sana. Hata venye alisema atasaidia hawa vijana wadogo, hawa wamama wenye wajiwezi. Yes, tunasema tujakataa ametusaidia, lakini hiyo 700 haiwezi chochote. Na tena unakaa sana kama hujaongezewa. Eh.
Na hii serikali ya kaunti unataka kufanyia nini? Maanake uko Mombasa hapa.
Hii serikali ya kaunti naweza taka pia itusaidie pia.
Unajua gavana hapa ni nani? Abdulswamad.
Namwonanga tu kwa TV lakini sijui.
Unaweza taka huyo gavana kufanyia nini?
Naweza taka hiyo gavana asaidie hawa mama wenye wanakuanga mtaani, hawa wenye wanalalanga huku nje. Juu wengi si tulalangi nje ni kupenda. Kama huko kwetu nimetoka ni njaa. Hata kama niko mjamzito, unajua unapatanga mimba ukitafutia wale wengine unga. Na sahi hakuna kazi, hakuna mtu mwenye anaweza niajiri nikiwa mjamzito na hakuna kazi yenye naweza fanya.
Kweli naelewa.
Sasa ikabidi nitoke nje niweze kuomba omba ndio niweze kurudisha huyu mtoto na wale wengine.
Kweli. Kweli kweli.
Sasa naweza taka ikuja akipata wamama kama sisi anaweza tusaidia akauliza mtu shida yake, anaweza taka amwekee kazi gani hivyo. Naweza penda.
Na sasa ukitafutiwa kazi unaweza kufanya?
Eh, nikitafutiwa kazi naweza kufanya.
Oh, but umetafuta lakini hujapata.
Eh, nimetafuta lakini sijapata kazi yenye napata ni za nyumba. Na sahii kazi ya nyumba siwezi. Kama sahii niko mjamzito siwezi.
Oh, sasa ni mjamzito.
Eh.
Eh, sawa mami. Na ujauzito ulipatia hapa Mombasa ama Nairobi ama Ukambani?
Nilipatia huku tu Mombasa, nilikuwa nafanya hiyo kazi ya nyumba hiyo. Sasa unajua ukifanya kazi ya nyumba hiyo pesa unaifanyia hesabu, utume shule ndio mnakula. Sasa unaona mtu anakuambia anakupenda anaweza kukusaidia, lakini hakusaidii. Eh. Sasa ile kukudanganya hapo unapata umepata mimba na si vizuri kutoa.
Ah, store ni kweli.
Eh, sasa nikaona tu nijifungue. Juu hata kama sina mali niko na watoto. Labda watoto siku moja watakuja kuniinua niache kubangaiza. Ya Mungu si ni mengi.
Ni kweli, ni kweli mami. So lakini mzee mlikosana kabisa? Ama yeye aliaga ama ni vipi vipi?
Ule mzee mwenye alikuwa amenioa wa kwanza aliaga.
Pole pole.
Akaniacha na watoto wawili. Sasa hao wengine sinapatanga nikitafutia hao wengine unga. Eh.
Na sasa ukikaa hapa ukiomba, hebu mulika hivyo kidogo huko kuonekana, ukikaa hapa kuomba huwa unapata pesa ngapi kwa siku?
Sipatangi pesa, Mungu anatumanga tu wafadhili wema wanatulisha. Tunapewa mkate, maziwa, wanatuletea chakula. Hivyo. Labda sasa mtu Mungu ashike mtu roho hivi anipe hata kama ni 100. Eh, sina eka na eka ikifika hata kama ni 500 natumia wale wako nyumbani.
Kweli kweli.
Eh, juu wako na mamangu na mamangu ni mzee hafanyi kazi.
Ah, kweli kweli.
Sasa unajua venye kulikuwa na kiangazi, hakukuwa kunanyesha. Eh.
Sawa mama, asante kwa kujitokeza kwa interview na tutaipost hii county government itaona na hiyo national government itaona. So na sasa leo umepata ngapi? Umekula lunch?
Eh, tumekula lunch, tumeletewa mkate na maziwa nashukuru.
Umeletewa chakula?
Eh, wenye wanatuletea mkate na maziwa Mungu awabariki yake.
Ah.
Na wazidi kusaidia watu, wajui kama wanasaidia lakini wanatusaidianga sana juu kama ile siku tulitoka bara kama tumekuja hapa tulishinda siku 2 hatujakula chochote.
Ah.
Wow.
Tulifika hapa tukapewa mkate na maziwa. Sasa ni wangapi wanaweza pea mtu mkate na maziwa isipokuwa tu ni kwa neema ya Mungu.
Kweli kweli mami.
Eh.
Haya sawa. Pole pole sana mami. Kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Eh. Wakati.